Ulimwengu umetamatika, dunia yatuhada, takuwaje tukifika Muumba Mola wahada, ulimwengu umetamatika.
Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ni jambo zuri kutukutanisha sisi sote, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima kuweza kuiona siku hii ya leo, si kwa mapenzi yetu bali ni kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Mwalimu, nimebahatika kusikiliza kipande kifupi cha kasida.
Naam.
Ujumbe umekuwa ni bora zaidi.
Naam.
Unadhani ujumbe huu umewalenga sana hawa ambao umewahusisha katika hii kasida?
Ujumbe kwa malengo ya kuwalenga watu ni binadamu sote sote, na ichague Muislamu wala Mkristo wala asiyekuwa na dini. Ujumbe ni kwa binadamu sote. Kwa maana gani? Kwa mtazamo wa dunia sasa hivi ukiangalia kumekuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunavifanya sisi wanadamu, lakini si katika yale ambayo tumefundishwa na tumekuwa tukisahau. Kwa maana ya kwamba nimezungumzia kwamba elimu imetutoka, yamekuwa mambo mengi yanafanyika, tunafanya mambo kwa mazoea kwamba kwa hatuna namna, tufanye tu ili mradi tumefanya. Hatufanyi kwamba tumefundishwa ili tuliache, ili tuliache, ili ni zuri, ili ni baya. Lakini yale yaliyoko mabaya yote tunayakusanya, tunaweka katika maisha yetu ya kila siku na tunafanya kama ni mambo ya kawaida. Lakini kumbe katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote haya tumefundishwa tuyaache, na kwa Mwenyezi Mungu wala hakuyaridhia kwa sisi kuyafanya. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumzia kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukaiasa jamii kuacha au kukumbushana kuyaacha yale ambayo hatujafundishwa. Kuna mambo mengi tunafanya, kuna mambo ya uzinzi, kuna mambo ya kamari, kudhulumiana. Yote haya si mambo mazuri katika jamii kuyafanya. Kwa hiyo tunakumbushana, na lengo la kaswida hasa, kaswida ipo kwa ajili ya kutoa ujumbe kwa jamii, kwa ajili ya kuwahusia jamii nzima kwamba tufuate mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata zile sheria na taratibu ambazo tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la kaswida, ni kufikisha ujumbe katika jamii, kuyaacha yale ambayo tumekatazwa. Naam Shekhe.
Mwalimu, kumekuwa na tetesi kwamba Tanzania bara waimbaji wa kasida mmekuwa kama mpendani hivi.
Naam. Naam.
Hili lina ukweli?
Kiukweli siwezi nikathibitisha hilo, ila bali inatokana ni kwamba tutambue ya kwamba sisi waimbaji wa kaswida tupo kwa ajili ya kutoa burudani, lakini na kufikisha ujumbe katika jamii. Lakini pindi tunapotoa hizi burudani kuna ufundi huo unafanyika. Kwa hiyo upinzani lazima uwepo, upinzani baina ya mtu mmoja na mtu mwingine lazima uwepo. Hata katika usomaji wa Qur'ani unakuta kuna msomaji huyu, kuna msomaji huyu, lakini kila msomaji unakuta ana ubora wake katika usomaji wa Qur'ani. Kwa hiyo unakuta ushindani ule upo, lakini katika masuala ya kupendana na kuwekeana chuki hiyo ipo. Yaani ipo pale mtu ambapo anapoona mafanikio ya mwenzake nafsi huwa inamuuma. Sasa nafsi huwa tunatofautiana. Kwa hiyo unakuta mtu ana react katika hali nyingine, unakuta huyu ana react katika hali nyingine, inatokea sasa kutokuwa na sintofahamu. Lakini haya yote ni yanaletwa na ule ushindani. Ila katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya yote hatupaswi kuwa nayo. Na sisi ukiangalia ndio wale vioo wenyewe kabisa tunaotoa elimu katika jamii kwamba haya yanayotokea katika jamii na sisi tunakuja kwenu kwa ajili ya kuwafafanulia katika njia ya uimbaji kwamba haya hayafai, haya hayafai. Kwa hiyo ile kutokupendana, kuwekeana ubaya, kuwekeana vinyongo, yote havina maana yote, ila ni katika sehemu ya ushindani kwamba panapokuwa watu wanashindana katika jambo fulani, vitu kama hivi uhasama lazima utokee, na inasababishwa na binadamu. Binadamu wenyewe kwamba tunasema hakuna mkamilifu katika yetu. Kwa hiyo tunatofautiana katika nyoyo, hatuwezi kuwa sawa, yani wewe na mimi na yule hatuwezi tukawa sawa. Mimi nitamkubali huyu, yule atamkubali huyu, na kuna sehemu unakuta kama mimi katika nikikuta labda mtu anaimba, labda huyu anaimba, namkubali kwa kile ambacho anakifanya, ila sina nafasi ya kuwekeana chuki na yule mtu. Kwa sababu gani ukiane chuki? Kuna ugomvi, kuna kitu mnagombania, yani kwa nini yani mpaka mgombane? Na sisi sote tunafanya njia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili siku ya mwisho tuweze kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Tanzania bara nikiangalia Upande wa kasida imekuwa kama liko chini sana, lakini visiwani Zanzibar limekuwa katika nafasi kubwa sana ambayo imepewa kwamba wana hamasa nayo sana hii tasnia ya kasida.
Naam. Naam. Naam.
Mnadhani Tanzania bara tatizo liko wapi?
Naam. Kwa Tanzania bara kwa mfano ukiangalia katika kule visiwani, katika zile tamaduni za burudani ya uimbaji, uimbaji wa kasida, yani asilimia kubwa ni sehemu ya dini kule. Kwa hiyo watu wengi wamesoma kule na burudani yao wengi ni katika kasida. Lakini ukija huku bara, bara ni sehemu ambayo ina mchanganyiko. Kuna mziki wa singeli, kuna mziki wa kila aina, kuna mziki wa Bongo Flava, na asilimia kubwa ya watu wa bara wanapenda mziki wa Bongo Flava. Yaani tuseme katika watu wa bara, baadhi ya watu wengi wamejikita katika mziki wa Bongo Flava, lakini asilimia kubwa ya asili ya watu wa visiwani ni uimbaji wa kasida. Na asilimia kubwa ukienda katika kila mtu ambaye unamkuta katika visiwani, basi ukienda katika uimbaji wa kasida, basi ukakuta japo anakuimbia tu kidogo, utasema hey, mashallah hapa kitu kipo kabisa. Lakini huku bara mchanganyiko. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wanapenda sana Bongo Flava kutokana na ile naniliu asili ya kasida haipo kabisa katika watu wa bara. Naam.
Tanzania bara msanii gani ambaye unamkubali?
Mimi kusema ukweli, mimi sina mtu ambaye namkubali, ila ninamkubali yule ambaye atatoa kitu pale pale nitakielewa na nitaona hapa kweli huyu kakimba. Lakini kama utatoa kitu sijakielewa, iwe visiwani iwe bara, mimi sitokuelewa. Ila mimi naangalia umekuja na nini na una nini wakati huo, hiko ndo ninachokikubali katika akili yangu mimi. Naam.
Tutegemee baada ya kazi hii, tutegemee nini?
Matarajio ni makubwa. Kwanza katika malengo ya uimbaji, ukiangalia mimi ni kijana mpambanaji, najihusisha na mambo mengi, pia najihusisha na masomo, nasoma masomo ya engineering. Kwa hiyo muda mwingi sana natumia katika kusoma, lakini kuna muda mwingi pia nautumia katika kufanya kazi ya kaswida. Kwa hiyo malengo ni makubwa mno katika engineering, katika usomaji, lakini sio kwamba kaswida mimi naiacha, hapana. Kaswida ipo katika damu. Kaswida ni sehemu ambayo naipenda mno. Yaani muda wote mimi nautumia katika kufanya kaswida, katika kusikiliza, katika kuangalia hii nafanya hivi, nafanya hivi, katika kuhakikisha mimi najiweka vizuri katika kaswida. Lakini malengo yangu hasa ni kujitangaza nje na ndani, hasa kuifanya kaswida hapa ndani Tanzania bara watu waweze kuipenda, si ndio? Waweze kuipenda na waweze kusikiliza. Na kaswida inakuja kwa ajili ya kutupa ujumbe sisi, kutukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yapi tunatakiwa tuyafanye, yapi tunatakiwa tuyaache. Kwa hiyo ni katika kuwajengea watu imani kwamba kaswida pia wasikilize, kwa sababu mtu anapokuwa anasikiliza kaswida anakuwa anahofia bwana, bwana mimi naonekana shekhe, bwana mimi naonekana shekhe. Hapana, wewe upo kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo usiogope kwenye kujifunza. Yaani kitu ambacho katika maisha unatakiwa kuishi nacho ni kutokuogopa katika kujifunza. Yaani katika kujifunza usiwe na hofu kabisa, hata kama huyu atakuona hivi atakuona hivi, lakini usimwangalie nani anakuona vipi, angalia wewe lengo lako ni lipi. Kwa hiyo malengo makubwa ni kuwafanya watu kwanza hapa waweze kuipenda, lakini kuipenda kwa burudani nzuri pia. Lakini pia malengo mengine ni hata kufikia huko nje, tuweze kujitangaza huko nje, tuweze kwenda kwenye matamasha mbalimbali sisi pamoja na tasnia nzima ya kaswida yote tuweze kuipeleka mbele, iwe katika miongoni mwa tasnia ambazo zinafanya vizuri katika burudani ya muziki.
Mwalimu, mimi nina maswali ya kichokozi kidogo.
Naam.
Kuna Mahege, kuna KayNaksh.
Naam. Angalia Mahege Ngozi pia. Mahege Ngozi ni mzuri, anafuata taratibu za Hafidh Ngozi. Ukiangalia katika uimbaji wake wanafanana, na pindi utakapomsikiliza basi anakupa kile kitu ambacho unakitarajia. Lakini pia hata huyo KayNaksh pia anakupa katika kile ambacho unakitarajia. Ila cha kuasa hawa ni waimbaji wakubwa ambao sisi pengine tunawatazamia, si ndio? Au sisi pia au jamii nzima huwa inawaangalia. Cha kuasa hawa watu, kuna watu wapo wanasikiliza mziki wa kaswida kama sehemu ya dini ili waweze kupata mafunzo, si ndio? Lakini isifike mahala mtu akatoka katika ule utaratibu wa kaswida au katika ile asili ya kaswida akaenda nje ya ule mziki wa kaswida. Unapoenda nje ya ule mziki wa kaswida unawafanya kuwatia wasiwasi hawa ambao wanakusikiliza wewe. Kwa hiyo hiko ndo kitu cha kuasa, kwa sababu ukiangalia kwa nafasi kubwa baadhi ya watu wengi wanawatazamia wao. Sasa Inapokuwa inafika mahala mtu anatoka nje ya maadili ya Kiislamu, lakini anatoka nje ya maadili ya kaswida kabisa, unakuta anaweka sintofahamu. Kwa hiyo inakuwa sio jambo zuri. Natarajia kutoa kaswida kwa sababu katika utungaji wangu wa kaswida sijatoa mafunzo kuhusu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo najitahidi hapo katikati hapa nilete kaswida ya Ramadhani, lakini pia kuna kaswida nimeandaa pia inazungumzia nafsi. Lakini pia ipo kaswida inazungumzia mama mzazi, ipo kaswida inazungumzia fadhila za siku ya Ijumaa, na zipo kaswida nyingi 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 ambazo nimeziandaa, lakini zote hizi naziweka katika mtiririko maalum. Naam.
Abubakar Muhdi.
Abubakar Muhdi.
Akihitaji sasa kufanya naye kazi anakupataje?
Mimi ukinihitaji kwa mawasiliano ya namba, nadhani namba zangu zipo katika mitandao yangu ya kijamii, Abubakar Muhdi TZ. Ukiangalia katika Instagram pale natumia Abubakar Muhdi TZ, lakini nimeweka 03. Lakini ukiangalia katika YouTube pale ninatumia Abubakar Muhdi TZ. Lakini katika mawasiliano ni 06 53 89 11 13. Hiyo ni namba yangu ya Tigo, lakini katika namba ya Halotel natumia 0620 45 0301. Na mimi mtu yoyote yule ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, mimi nipo tayari naye. Yaani sina kipingamizi kumweka huyu huyu vipi huyu vipi, hapana. Ila yoyote yule ambaye anahitaji, awe mkubwa awe mdogo, awe saizi ya katikati, ili mradi anahitaji tufanye kitu, kitu ni kizuri, ana idea nzuri, basi mimi nipo tayari kufanya naye kazi.
Bwana, nikikuhitaji utarudi tena.
Haya, shukrani sana. Mimi nipo muda wote, nipo Dar es Salaam hii, napatikana muda wote, hivyo mawasiliano muhimu.
Shukrani.
Shukrani sana.